Sayyidina Muhammad wa ala alihi الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين. محمد. أيها المؤمنون، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiq aljumua ya leo kujumuika hapa kwa ajili ya ibada, ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamurisha tuitekeleze, ibada kubwa kabisa ya aljumua. Tunamshukuru sana kwa neema hiyo. Tunaziomba swala na salamu kutoka kwetu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile ziwafikie ali baiti Rasulillah itrat at-tahira na masahaba wa mtume wema na waja wa Allah watenda mema. Baada ya hayo, ndugu zangu muminun, ninakuhusieni na pia mimi mwenyewe najihusia kuwa na takwa, kwani jambo la takwa ndilo msingi mkubwa wa amali zetu na mambo yetu ambayo yote tunayafanya kwa kutekeleza ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwayo ametuweka juu ya mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, atuambia ndani ya Qur'ani tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard wa ma'awahum an-nar wa labi'sa al-masir. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Hii ni surati An-Nur, sura namba 24 na aya namba 57. Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ametuambia, kullukum ra' wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Aljumua ya leo Waislam mu'minun, tutakumbushana juu ya wajibu wetu sisi Waislamu, ambao ni wajibu wetu sisi wote, almasuliyat alama, wote, awe ni shekhe, awe ni alustaz, au ni muallim, au ni talib, au ni muumini yoyote, au ni muslimu yoyote, kwamba yeye ana masulia, anayo majukumu ndani ya Uislamu wetu, ndani ya maisha yetu hapa juu ya mgongo wa ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi, la tahsabanna alladhina kafaru, wala musiwe na dhana hata kidogo nyie watu, nyie binadamu nyie, kwamba wale watu ambao wamekufuru, maana yake wanaipinga neema ya Allah, hawataki kutambua neema ya Allah. Kwa hivyo wanafumba macho na kujifanya ni viziwi.
Hawazijui neema za Allah, wanazikufuru, wanazipinga wazi wazi, na wengine wanazipinga chini chini neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaamrisha hivi, wao wanageuza wanafanya vile, na kadhalika na kadhalika, kwa aina mbalimbali za kufuru ambazo zinazofanyika. Allah anatuambia hivi, mu'minun wala mustaharuki, jamani, hawa watu ambao wanaozikufuru neema za Allah kwa siri na kwa dhahiri, jamani, msifikirie kwamba Mwenyezi Mungu kawashindwa, la, na kwamba wanafanya vile wanavyotaka vifua mbele. Kwa hivyo nyinyi mnaotekeleza ibada ya Allah kwamba ni wanyonge, wala si wanyonge. Hawa watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala yeye anawapa muda. Mwisho wa aya anatuambia kama hawajirudi wakaitambua neema ya Allah aliyowapa, basi watakiona cha mtema kuni. Wa mawahumun nar, hawa watu wanazozikufuru neema za Allah ambazo wamepewa, hawataki kuzitambua, wanazipinga usiku na mchana, basi hakuna mahala kwengine watakokwenda na kufikia isipokuwa ni ndani ya moto. Na huo moto Allah anasema wala bi'sa almasir, la lamul qasam, lam taakidi, hakika moto huo ni mafikio mabaya, ni makao mabaya, ni mahala pabaya sana. Wala usijitamanishe wala kujikurubisha wala kusema kwamba tutajua huko huko, uongo. Wala bi'sa almasir, ni mahala pabaya kabisa ambapo mtu anapoweza kusema kwamba ninafikia pale, bwana mimi nakwenda nitafikia kokote kule. Hapana, ni hatari. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wale watu wanaozikataa neema za Allah, wale watu wanaozipinga neema za Allah kwa namna yoyote ile, waziwazi, kwa siri, kichini chini, au namna nyingine yoyote ile, wamehasirika na Mungu hajawashindwa. Neema za Allah ni nyingi, wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha, wallahi. An-ni'am, neema Allah ambazo amezishusha hapa juu ya uso wa ardhi ni nyingi. Mkianza kuzihasibu moja baada ya nyingine, wala hamuzimalizi, kwamba sasa kikomo chake ni hapa, hakuna. Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya Uislamu. Wallahi hii ni neema sana. Allah subhanahu wa ta'ala tuambie ndani ya Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kwamba dini mbele ya Allah inayotambulikana vilivyo kabisa kwamba ni ya haki, ni ya ukweli, ni al-Islam. Sasa unapoipata hii neema ya Uislamu, neema ambayo wallahi ndiyo neema hasa ya kutunusuru sisi wote, kumjua Allah, kujua wajibu wetu sisi binadamu mbele ya Allah. Unapoipata neema kama hii ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu, ya mu'min, ya muslim? Ni kutekeleza maamrisho yote aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukatazika na yale makatazo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kakukataza. Na wala usijidai kwamba ana muslim, wallahi namshukuru Allah kwa kunipa neema ya Uislamu, alhamdulillah, asubuhi mpaka jioni, alhamdulillah. Lakini matendo yako, mambo yako na ghasia na ghasia mbalimbali zinakwenda kinyume na Uislamu, zinakwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajidanganya. Mwenyezi Mungu, wako wale watu ambao ametaja ndani ya Qur'ani, wao wanajidai kweli kweli, yukhadi'una Allah, kwamba Mungu kweli bwana tunamweza kweli kweli, twamuhadaa kweli kweli, fanya hivi tunafanya kama tupo lakini hatupo. Maanake mtu anaonekana kwamba ni Muslim, ana kanzu, ana kofia, Ana kilemba na sajida kubwa, khamsa salawati hazimpiti, lakini wallahi matendo yake hayaendani na matendo ya Qur'ani na Sunna, hayaendani na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Kwa hivyo wewe unajifanya kwamba ni mjanja, unamhadaa Allah na kuwahadaa watu. Wahadae watu binadamu wasiokujua wewe. Allah anakujua vilivyo kabisa, anakujua wewe ni munafiki, muongo. Na Allah anasema wallahi hawamdanganyi yoyote isipokuwa wenyewe wanajidanganya. Nani wakunidanganya mimi? Na mimi ndio muumba. Allah ndio ambaye wewe binadamu khalaqaka fasawaka, amekuumba na akakufanya sawia, maungo yako na kila kitu na kadhalika. Wallahi unatembea huku ukiwa katika hali ya raha na furaha, yote ni ya kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unayo nafasi ya kumhadaa Allah? Hiyo hadaa uipate wapi wewe, kiumbe dhaifu kama wewe? Kwa hivyo wako watu wanajidanganya kwamba wanamdanganya Mungu. Vipi wakaonekana wamejitwisha au wakaonekana kana kwamba wamo ndani ya kundi la Waislamu, lakini wallahi wa billahi, Allahu aalam, tofauti kabisa. Utajuaje? Shekhe, Uislamu unaamurisha watu tuswali na watu tunaswali khamsa salawati, lakini unamkuta Muislamu anakwenda kinyume na swala yake, anakwenda kinyume na maagizo ya Allah. As-salatu tanha anil fahsha wal munkar, swala inakataza mambo machafu, mambo munkari yaliyokatazwa na Allah, hayatakiwi, hayana maslaha, hayana faida kwa watu, kwa jamii, wala kwa ulimwengu. Mambo ya hovyo. Mtu yuko tayari kulieneza gonjwa, anajijua yeye analo gonjwa maalum ambalo ni hatari, basi anaweza akafanya makusudi akalieneza kwa watu. Anajua matendo yake yale anayoyafanya kwamba ni hatari kwa binadamu wenzake, anaeneza tu, anapuliza tu, anakwenda tu namna hivyo, wala hajali. Anasema siwezi kufa peke yangu bwana, nitakufa na wewe, namna hivi. Anafanya makusudi kudhulumu haki za Waislamu. Waislamu wangapi ambao sisi tunasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lakini fitina zimetujaa. Astaghfirullah. Fatan mashai binamim, usiku mchana, asubuhi, jioni, anapita baina sufufi almu'minina walmuslimin, yushattituhum yufarriquhum, anawapasua pasua makundi Waislamu wenzake. Na huku anasema hawanijui mimi nitawatengeneza kweli kweli. Na huku kabisa yuko mbele kabisa, mimi bwana ndio mwenyekiti, mimi ndio mwenye fulani, sijui mwenye meza zote ndio mimi, na mabakuli na vijiko. Sasa yufariqu baina sufufu alwahdat alislamia, anapita mule anapasua pasua, anagawagawa umoja wa Waislamu. Muslim huyo. Halafu tunasema wallahi tunaonewa madhulumin, kumbe ni sisi wenyewe tunajidhulumu. Waislamu, ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakikana tuwe ni watu ambao tumejisalimisha kwa Allah. Alislam wahid yuslim nafsahu ila Allah, unajitupa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, miguu na mikono na kila kitu mbele za Allah, wala sio nusunusu. Udkhulu fi silmi kafa. Jamani, mtu anapokuwa amejisalimisha kwa Allah ajisalimishe kijumla jumla kabisa kikamilifu, na wala sio nusunusu. Haya mambo ya nusunusu ndiyo mambo ambayo yametufikisha Waislamu mahala hapa, wakati ambapo alislamu yaalu wala yula alaihi. Uislamu Mwenyezi Mungu ameutukuza na hakuna chochote kinaweza kuwa mbele ya Uislamu kama Waislamu tunasimama sawa sawa. Lakini leo wallahi, katika watu wanyonge, madhalili, wapuuzi, hatuna maana wala hata hatuonekani kama ni chochote duniani hapa, tunaonekana kwamba hatuna faida, ni watu tupo tupo tu, ni muslimun. Allah anasema Waislamu sisi ni juu, na sisi tunasema hapana, sisi ni chini.
Mumin, unaona wewe vipi unasema sisi chini? Ni vile wewe unafanya mambo ya kudidimiza Uislamu wako, unafanya mambo ya kuwadidimiza Waislamu wenzako, unatafuta sababu na matokeo mbalimbali ya uongo ya kukadhibisha na kadhalika, ili kuhalalisha vitendo vyako vibaya na vichafu ambavyo vinavuruga alwahdat alislamia, umoja wa Waislamu. Hawa watu ambao waliomkufuru Allah, Mwenyezi Mungu anatuambia sio kwamba wameshindikana. Na wewe unapozikufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, usijifikirie kwamba umeshindikana, kwamba huwezekaniki na wala hujulikaniki. Unajulikanika kabisa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akuona. Na tayari wako wale maalum kiraman katibina, wako wale masekretari maalumu kabisa, kila unalolifanya linaingizwa katika malafu ndani ya faili lako. Wala usidanganye kwamba hakijulikani kitu, kinajulikana, iwe jua linawaka au ni usiku wa giza, mambo yote yanasajiliwa ndani ya faili, ndani ya kitabu. Kwa hivyo Waislamu, ili tupate nusra, ili tupate izza, utukufu, al-izzatu lillahi wa lirrasul, ile izza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yake na amempa mtume na wafuasi wa Mtume Muhammad, wao ni watu wenye heshima, mahala wakiwa wanaheshimika kwamba kweli haulai mu'minun. Hatuna njia isipokuwa kuifuata Qur'an, kufuata mafundisho aliyotufundisha Mtume Muhammad kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo tutabakia katika hali za kuumizana, katika hali za kudhalilishwa. Na wala usijidanganye kwamba wewe haumo. Maadhali angalau unajiita ni bwana fulani ni Muislamu, na unakubali ndiyo mimi ni Muislamu, na unapita chini kwa chini kufarakanisha swafa za Waislamu. Usifikirie kwamba wewe unapona, huponi, na wewe unakwenda na maji tena fi dunia wal akhira, hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo Waislamu, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, tusiwe ni katika wale ambao kafaru, wamekufuru. Tusifikirie ni wale waliokufuru tauhidi ya Allah peke yake. Na wewe unayokufuru neema ya Allah, ya mu'min ya muslim, unaikataa neema ya Allah, wewe unaingia humo humo. Mwenyezi Mungu anakuona. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamani, katika Qur'an ametuambia wala bi'sal masir, masir ya wale ambao wamekufuru ni'ami za Allah alizotujalia chungu mzima. Basi hakuna mahala pengine ambapo pametayarishwa kwa watu wa kabila hiyo, kwa watu wa namna hiyo, isipokuwa ni makazi mabaya kabisa ambayo ni annar. Subhanallah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie wala kutuweka wala kutukaribisha na wale ambao karibu na wale ambao wamezikufuru neema za Allah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, imani za kweli na tawakkuli za kweli na takwa, ili tuweze kuunusuru Uislamu wetu, ili tuweze kuulinda Uislamu wetu, na sisi juu ya uso wa ardhi tuishi kwa raha na furaha, muazzazi, wenye heshima, sio watu ambao tunakwenda vichwa chini. Twende hali ya kuwa ni watu ambao tunaonekana katika jamii ya ulimwengu kwamba hawa ni watu kwa njia zote, ziwe ni njia za ilmu mbalimbali, ziwe ni njia za mambo katika jamii na kadhalika. Waislamu, kila Muislamu mahala popote alipo ahakikisha na kitumia kipaji chake alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupandisha juu al-ilah kalimat Allah, tuweke juu la ilaha illa Allah, Tuweke juu Uislamu wetu, tuepukane na makundi mabaya, tuepukane na watu wabaya, tuepukane na fikira mbaya ambazo zinaukondesha Uislamu wetu. Unaonekana kama mtu aliyokuwa na njaa, mbavu zile unazihesabu 1, 2, 3. Maana yake tunaukondesha Uislamu wetu kutokana na matendo yetu mabaya. Tukipita pale hatuonekane, angalia yule Muislamu, mtu anainama chini. Huna faida, huna maana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wewe mwenyewe pamoja na wenzako mumejitoa katika Uislamu kivitendo, na sasa mumebakizwa tu na kazu zenu na vilemba vyenu basi, lakini kihakika mko hovyo. Alislamu yaalu, ndivyo ilivyo ndugu zangu Waislamu. Na kulifanya hilo kazi, kutekeleza amri ya Allah ni sisi wenyewe, kila mmoja awe yakadha macho kuhakikisha anashikana na Muislamu mwenzake kwa hali yoyote, awe mweupe, awe mweusi, awe manjano, awe mrefu, awe mfupi, kushikamana pamoja ili tuweze kulipeleka mbele kabisa jahazi la tauhid, jahazi la Uislamu mpaka siku ambayo Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala atakapotuchukua mbele ya haki. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muttaqin wa ibadillahi as-salihin. Ibadallah, ayuha al-mu'minun, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukawa ni katika watu ambao tumeweza kukubali Uislamu, tukawa ni katika watu wa tauhidi wa la ilaha illa Allah. Tunamshukuru sana, tunamshukuru Allah kwa siha na afia, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzidi kutupa nafasi hizi za kuwa na pumzi, pumzi ambacho ni kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu akiiziba tu, basi wewe tena matembezi au uwepo wako juu ya uso wa ardhi hamna. Lakini Allah anatuachia maelfu maelfu ya watu wanaondoka kila siku, sijui ni wangapi, wengi dunia nzima wanaondoka, lakini mimi na wewe ya Muslim, ya mu'min na kadhalika na kadhalika, Mwenyezi Mungu ametuacha mpaka sasa hivi. Sio kwamba tunaswali sana, tuna ucha Mungu sana, tuna ibada nyingi sana na kadhalika, bali ni rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, anatuambia katika surati Muhammad, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, laysa minna man daa ila asabiyya. Waislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani tukufu, enyi wale ambao ni mu'minun, wenyewe mnakubali kwamba ni mu'min, mmeamini kitabu cha Allah, mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale yote Allah aliyoteremsha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mkamkubali mtume na mitume wengine waliotangulia. Nyie, Allah anasema in tansurullah, endapo nyie mtamnusuru Allah, mtamnusuru Allah, yansurukum, Mungu atakunusuruni. Wayuthabbit aqdamakum, na muda huo huo atakuimarisheni, yani atazithibitisha vilivyo, zitakita nyayo zenu, hakuna mtu wa kuwatingisha. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Yani maana yake ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wazi wazi kwamba tumnusuru, na yeye Allah sio kwamba anashindwa. Katika hutuba ya kwanza nimewaambia kwamba Mwenyezi Mungu si mshindwa wa wale watu ambao waliomkufuru asla, kalla wa hasha lillah.
Lakini yeye mwenyewe katika sura nyingine anasema amhilhum ruwaida, ni muda kidogo tu na watizama kwanza anakwenda namna gani huyu, halafu anaweza labda siku moja akamrudia Mungu wake akatubu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni arhamar rahimin. Fanya ufanyayo, fanya vurugu kadiri unavyoweza. Siku ambayo wewe unaweza kukata shauri ukaamua kumrudia Allah ukatubu taubatan nasuha, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kukupokea. Subhanallah, tizameni rehema kubwa Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi, wale mlioamini na kuambieni hivi, in tansurullah yansurukum, endapo nyie mtamnusuru Allah atakunusuruni. Yaani maana yake sio kwamba mshindwa sasa nawaambia jamani, nimeelemewa sasa njoni mnisaidie, sivyo. Mwenyezi Mungu anakuambia pale unaposimama na tauhidi ya kweli, pale unaposimama katika kutekeleza Qur'an, mafundisho ya Mtume kisawa sawa kwa imani ya kweli, unafanya nusra. Yani maana yake yale maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unasimama kuona kwamba yanatawala kila mahala. Unahakikisha kwamba mimi ninaongozwa na Qur'ani, ninaongozwa na kitabu cha Allah, ninaongozwa na mafundisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Allah ndio mwenye kustahiki yote hayo. Kwa nini? Ndio aloniumba mimi kiumbe mimi, na ndio ambaye ameniweka juu ya ardhi hii, na ndio ambaye amenipa pumzi. Muislam unapojijua namna hivyo, hiyo inaitwa alwai alislami. Lazima Muislam awe na hali ya kujitambua yeye kama Muislam, wajibu wake, min aina hu, ametoka wapi na yuko wapi na anakwenda wapi. Hili ni jambo ambalo kila Muislam lazima anajiuliza, ndivyo inavyotakikanwa. Kwa hivyo Muislamu unapojua masuhulia yako, basi ndipo pale unapokuwa wewe umenusuru kitabu cha Allah. Na Mungu anasema unaponusuru Qur'an, unaponusuru mafundisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukayaeneza na kuyatawanya kwa watu wote, kwa mataifa yote, ili waweze kuishi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, basi Mwenyezi Mungu anasema hakuachi hivi hivi, yansurukum, utapata nusra, wewe utapata nusra. Mwenyezi Mungu atakunusuru. Hii nusra ni jumla jumla, mambo mengi mtanusurika nayo, mtapata amani, mtapata furaha, mtapata kila kitu fi dunia wal akhirah. Waislam tunamnusuru Allah. Kila mmoja jiulize, hivi kweli tuko tayari kumnusuru Allah kwa vitendo vyetu, kwa maneno yetu na kwa mambo mbalimbali? Kwa sababu alislam, Uislamu ndugu zangu, ni vile ambavyo wewe kuishi kwa mujibu wa Allah kulingana na vile ambavyo yeye anavyotaka. Muislamu unaishi, tunasema hadha rajul muslim, umejisalimisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hakuna mtu mwingine atakayeleta fikira zake za kidunia zije kukufunika wewe. Nasema kalla wa hasha lillah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kama alivyokuwa Bilal, mimi kadri nilivyokuwa namtizama namsoma Bilal ninalia sana wallahi. Bilal al-Habash katika joto kali kali la Maka ya muminun, akiwa kifua wazi, amefungwa kipande cha shuka hapa kiunoni tu kumstiri tupu yake, ndugu yangu ya mumin. Mushrikuna wa Maka, kafiruna wa Maka wanaweka jiwe kubwa juu ya kifua cha Bilal, wanamwambia acha Uislamu, acha huyo Muhammadi huyo. Wallahi alisema mtaniua tu. Ahad, Mungu mmoja, ahad, Mungu mmoja, ahad, Mungu mmoja. Wewe na mimi tukitingishwa kidogo tu kwa njia ya siku mbili, shekhe, tunatoa macho, ulimi nje kabisa, unafikiri tunatolewa roho, halafu bado tunajidai hey, ana mumin ba namna hivi. Mara moja tu namna hivi, hata huwezi kusimama kuuhami Uislamu wako. Bilal ndugu yetu yule Bilal, jua kali shekhe, jua la Arabuni ni kali, jangwa juu chini moto, pigwa bakora za sawasawa ya mumin Bilal al-Habash, mawe anakojua kifua, lakini amesimama.
Wewe na mimi tuko tayari tunapopata misukosuko? Na leo tunaambiwa tumo ndani ya karne ya 21, karne ya teknolojia na sayansi. Unaweza ukateswa kwa kuwekwa jiwe kubwa kifuani, jiwe lenyewe hulioni. Wallahi, maana ni mambo ya teknolojia baba na sayansi na kadhalika. Muislamu unajikuta unakwenda shekhe, umebebeshwa jiwe kubwa. Mtu anayekuwa anasema bwana huyu bwana anatoka jasho nini, kumbe umebebeshwa jiwe, huna habari maskini, taabani, macho umetoa. Ni hatari ya Muslim. Baada ya muda tutamsikia yule bwana siku hizi amekuwa nani bwana, upande wa pili, naam bwana, sasa hivi anavaa suti bwana. Subhanallah ya mu'min. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo yanahuzunisha sana na yanaliza sana kuwaona Waislamu tunakuwa legelege, misikiti imebaki wazi. Wallahi Waislamu wanaingia kwa taabu, kwa shida sana sana. Wamewachiwa watoto wadogo tu wanakusanywa mada basi namna hivi, lakini watu wanasema bwana, hali ngumu ya maisha, tunatafuta riziki. Wewe riziki unaijua riziki wewe? Yeye Mwenyezi Mungu ni Razaq na ni khairu raziqin. Unaweza kuhangaika wewe, unaacha kuswali na kadhalika, unaacha kutekeleza maagizo na mafundisho ya Uislamu, hutoi zaka wala sadaka, huendi haji wala hufungi mwezi wa Ramadhani, unasema futari na nimalizia na daku namalizia pesa zangu na kadhalika. Ukawa muflisi siku moja, siku moja vile vyote ulivyojidai wewe ni mjanja, umevichuma, umevikusanya, vyote vikapotezwa siku moja. Kama ni magari yote yakapinduka yakaungua siku moja, kama ni mashamba yote yakanyauka yakaungua siku moja, kama ni majumba yakatoka zilzala yote yakaporomoka chini na kadhalika. Halafu tunakuta unasemaje? Tumrudie Mwenyezi Mungu ya muuminu, tumrudie Allah. Hivi kweli hatutaki nusra? Hatutaki tupate nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala ya mu'minun. Na mwisho ninamalizia ndugu zangu Waislamu kwa kuwakumbusha hadithi ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hali ya kutuambia kwamba tushikamane, tushikamane Waislamu, tuwe kitu kimoja, tushikamane, tushikamane ya mu'minun. Tusifanye mambo ya kubaguana, mambo ya kubaguana kwa hali yoyote. Sisi ni ummata Muhammad. Mtume anasema laisa minna man daa ila asabiya ataassub, si miongoni mwa sisi, si Muislam. Muislam anaofuata mafundisho aliyopewa Mtume Muhammad, yule mtu ambaye yeye anashajiisha, anaita watu na anawahamasisha wabaguane, ataasub. Wako watu wengine Waislamu tumejawa na taasubu ya ukabila. Kama huyu mtu si wa kabila langu, mimi sikubali kwenye msikiti wake. Kama huyu mtu sijui ni wa hivi, mimi sikubali hivi. Kama huyu, yaani kubaguana bugwana, kama hana hivi, shekhe, ni hatari. Haya mambo ni hatari. Mtume anasema laisa minna, kwa sababu yanavunja mshikamano wa Uislamu, yanavunja umoja wa Uislamu na yanavunja shabaha yake Allah subhanahu wa ta'ala ya kutuweka hapa juu ya ardhi ya Allah, juu ya ardhi yake yeye, kwamba sisi tufanye kitu kimoja ambacho ni ibada. Sikuwaumba majini na wanadamu ili waniabudu. Jini kama tunaonana uso kwa uso, basi ni akhuka almumin anapokuwa ni Muislamu na kadhalika na kadhalika. Binadamu mwenzako ndio kabisa. Sasa yani ni taasubi, kwa nini kubaguana na kuchukiana na kadhalika? Kwa hivyo wale wote wanaotangaza ubaguzi wa aina yoyote ndani ya dini ni watu hatari, na Mtume amewakataa wazi wazi, laisa minna man daa ila asabia, si miongoni mwetu yule ambaye anaita watu, anashajiisha watu na kutangaza na kuhamasisha watu kuwa na mambo ya ubaguzi wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu tunamuomba Subhanahu wa Ta'ala tupe taufiki, tuwe ni watu ambao tunatekeleza na kufuata sawasawa mafundisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuelekeza Kwa mujibu wa vile ambavyo ameamuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tushike Quran na tushike suna yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata nusra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala اللهم صل وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المصطفى. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل وسلم على الإمام علي بن أبي طالب المرتضى. اللهم صل على محمد وصل وسلم على بضعة رسول الله بنت رسول الله فاطمة الزهراء. اللهم صل على محمد وصل وسلم على سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين. اللهم صل على محمد وآله. وصل وسلم على الإمام زين العابدين. اللهم صل على محمد وآل محمد. والإمام محمد الباقر. اللهم صل على محمد وآله. والإمام جعفر الصادق. اللهم صل على محمد. والإمام موسى الكاظم. اللهم صل على محمد. والإمام علي الرضا. اللهم صل على محمد. والإمام محمد علي الجواد. اللهم صل. والإمام أبا الحسن علي بن محمد الهادي. اللهم صل. والإمام الحسن العسكري. وصل وسلم على الإمام المنتظر محمد مهدي عجل الله تعالى فرجه. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.